HOFU ya Mungu, ambapo kwenye Biblia hofu ya Mungu unaipata kwenye maana halisi kwa lugha ya Kiingereza inayosema fear of the Lord. Fear of the Lord. Ukiwa unasoma maandiko, mahali ambapo pana neno hofu ya Mungu huwa inatoa tafsiri ya kumcha Mungu. Huwa inatoa tafsiri ya kumcha Mungu. Kwa hiyo unaweza usikutane sana na mahali palipoandikwa moja kwa moja hofu ya Mungu kwenye Biblia unaposoma, kwa wale wasomaji, lakini ukakutana na neno kumcha Mungu. Sasa ukichukua neno lile kumcha Mungu, ukiliangalia kwenye maana ya Biblia ya Kiingereza inasema fear of the Lord. Ukichukua fear of the Lord ukigeuza kwa Kiswahili inasema hofu ya Mungu. Kwa hiyo lazima uelewe haya mambo, haya maneno matatu yanaenda kwa pamoja. Yanaenda kwa pamoja. Mahali utapokuta kumcha Mungu, ujue ndio hiyo hiyo hofu ya Mungu. Kwa sababu utakapoona kumcha Mungu, ukitafuatilia neno la Kiingereza linasema fear of the Lord, ambayo ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Tutajaribu kuenda kuangalia mahali ambapo hofu ya Mungu imeelezwa moja kwa moja, lakini somo tutalianzia kwenye ule mstari wa kwanza na wa pili katika kitabu cha Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili inasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Ndio. Sasa tunaona pale Biblia inaeleza kwa habari ya roho ya Mungu ikishuka ndani ya mtu huwa imegawanyika. Roho ni yule ule, imegawanyika na inaachilia uweza, inaachilia uweza ambao umeainishwa hapo. Lakini tukienda katika yale matawi yaliyotamkwa ya Roho Mtakatifu, yale matawi yake, linaanza lile roho ya Bwana, roho ya hekima na ya ufahamu, roho ya shauri na ya uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Sasa ukienda kwenye Kiingereza wanasema the spirit of knowledge and of the fear of the Lord. Fear of the Lord. Hallelujah. Sasa tunataka tujishike hapo kwenye fear of the Lord. Angalia huku amesema kumcha Bwana, lakini kwa Kiingereza maana yake fear of the Lord, ambao ukigeuza kwa Kiswahili ni hofu ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayemcha Bwana, maana yake huyu mtu ana fear of the Lord na huyu mtu ana hofu ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo tunaangalia roho wa Bwana akishuka, moja ya kitu ambacho anaweza akakiachilia kwa mtu ni hivi vitu ambavyo vimeainishwa hapo, lakini leo tutashughulika na kile cha hofu ya Mungu, Fear of the Lord ama kumcha Bwana. Sasa tukishaelewa hiyo maana yake, na najua utakuwa tayari una uwezo wa kupitia Biblia na kuelewa tofauti zake na kuziunganisha. Nataka twende kwenye kiini cha somo letu kwa habari ya hofu ya Mungu. Tunaona hofu ya Mungu hapa, Biblia inaainisha kwamba ni kitu ambacho huwa kinakuja kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho huwa kinakuja, ni tawi la Roho Mtakatifu likishuka, ni roho ya Mungu ikishuka ndani yako ndio inayoachilia hofu yake. Hofu yake. Kwa lugha hiyo basi, mtu asiyekuwa na roho wa Mungu usimdai hofu ya Mungu. Ukiona mtu ana hofu ya Mungu, ujue ndani yake anaye roho wa Mungu. Kwa sababu hofu ya Mungu ama kumcha Mungu ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya maisha ya mtu. Kuingia ndani ya maisha ya mtu. Naomba unielewe vizuri sana, sihubiri kwa habari ya utakatifu. Ninaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu kuwa ndani ya mtu. Kwa nini naongea hivyo? Unaweza ukatenda dhambi kipindi hicho wewe sio mtakatifu kwa sababu umetenda dhambi. Lakini unaweza ukatenda dhambi na bado ukawa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukatenda dhambi na bado ukawa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ni kwamba umetenda dhambi sasa hivi, lakini Roho Mtakatifu huwa haondoki hapo hapo unapogusa dhambi. Huwa haondoki pap. Kwa hiyo unaweza ukawa unatenda dhambi na bado unaye Roho Mtakatifu. Na ndio maana utagunduaje? Utaona ile dhambi unapoitenda unapata hukumu wakati unaitenda. Ujue unatenda dhambi wakati unaye Roho Mtakatifu ndani. Roho Mtakatifu akiondoka ndani yako, utatenda dhambi lakini ile hukumu hutakuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukatenda dhambi, Roho wa Bwana anahuzunika. Na ndio maana Biblia inasema msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Moja ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni kutenda dhambi wakati yeye yuko ndani yako, unamhuzunisha. Kwa hiyo ukimhuzunisha sana Roho Mtakatifu ndani yako, baadaye huyo Roho Mtakatifu anaondoka, kwa sababu hataweza kuvumilia kuendelea kukuambia kwamba usitende dhambi. Roho wa Bwana hawezi akawepo kwako wakati unatenda dhambi akawa na furaha. Atakuangalia ukitenda dhambi na yeye ukiwepo, huku akiendelea kukuonya, huku akiendelea kukukataza. Lakini kwa ajili ya moyo wa kiburi, roho ya kiburi, unaanza kupigana na ile sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako mpaka na kupelekea kufanya dhambi. Utakapofanya dhambi, ile hukumu unayoisikia ndani yako ni udhihirisho wa kwamba ulitenda dhambi ukiwa tayari unaye Roho Mtakatifu ndani yako na bado hajaondoka. Ndio maana hiyo hukumu inapiga kelele ndani yako. Anaweza akakusukuma sasa, huyu Roho Mtakatifu anakusukuma kwenye kuomba toba, anakusukuma kwenye kuomba toba. Kwa hiyo utajikuta unasukumwa tu, huna furaha, umetenda dhambi, huna furaha. Ndio wale watu ambao huwa wanakuja wanasema, mchungaji, nimetenda hii dhambi, siwezi kukaa kimya. Usidhani ni wewe. Usidhani ni wewe, ni Roho Mtakatifu aliyo ndani yako, kwamba unaitenda dhambi wakati huo huo unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Yule ndio anayekuambia nenda kaseme kwa mchungaji ya kwamba hii dhambi inakusumbua. Kwa hata sisi wachungaji huwa tunaelewa, tukiona mtu anakuja kueleza sana dhambi zake, huwa tunajua kwamba huyu mtu anaye Roho wa Mungu ndani. Lakini ukiona unatenda dhambi haikushurutishi kufanya mapatano ya wayo yoyote na Mungu wako kupitia watumishi wake ama kupitia wewe mwenyewe kwenda kwa toba, ujue tayari Roho wa Mungu hayupo ndani yako. Na Roho wa Mungu akishaondoka ndani yako, hofu ya Mungu inaondoka pia. Kwa hiyo tukija kuangalia hofu ya Mungu ni nini? Hofu ya Mungu lazima uanze kwa maana hii. Ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yangu unaonisukuma kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ile hali ya kusukumwa kuyatimiza mapenzi yote ya Mungu, hiyo inaitwa hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu. Ninaomba niweke sawa na unielewe vizuri. Hofu ya Mungu sio kupatia, sio kufanya sawa sawa. Hofu ya Mungu sio kufanya sawa sawa. Yule msukumo wa ndani unaokusukuma kuto kufanya ubaya ndio hofu ya Mungu. Kufanya sawa sawa ni matokeo ya hofu ya Mungu iliyo ndani yako. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani unaosababisha msukumo wa ndani, utawala wa ndani ulio ndani ya mtu unaomkataza kufanya maovu na kuyatimiza mapenzi ya Mungu unaitwa hofu ya Mungu. Utawala wa ndani wa Roho Mtakatifu ulio ndani ya mtu unaomsababisha huyu mtu asukumwe kuyatenda mema inaitwa fear of the Lord, inaitwa hofu ya Mungu. Kukubali kutawaliwa na Roho Mtakatifu, kuruhusu Roho Mtakatifu aisemeshe roho yako, aielekeze roho yako, na wewe kwanza kupambana kuyatimiza yote, kupambana kuyatimiza yote inaitwa fear of the Lord, hofu ya Mungu. Sio kupatia yote. Mwenye hofu ya Mungu sio yule mtakatifu aliyeacha yote, aliyeweza kuacha yote. Hapana. Hapana. Sio aliyeweza kuyaacha yote. Ile hali ya msukumo wa ndani kupambana kuyatimiza mapenzi ya Mungu ndio inayoitwa hofu ya Mungu. Kupatia ama kutokupatia ni jambo la mbele ya hofu ya Mungu, lakini maana ya hofu ya Mungu ni yule mtu ambaye anapambana. Ni ukweli amezini, lakini analia usiku kucha. Huyo mtu anaye hofu ya Mungu, msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu unaomfanya mtu ajisikie amani kuyatimiza mapenzi ya Mungu, ajisikie vibaya kuto kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Msukumo wa ndani unaompa Mungu mtu furaha kuyatimiza mapenzi ya Mungu, unaomnyima raha kuto kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ule msukumo wa ndani ndio unaitwa hofu ya Mungu. Maana yake nini? Ni hali ambayo inamkuta mtu anaacha kuiba, sio kwa sababu anaogopa kwenda jela, anaacha kuiba kwa sababu ya Bwana. Hiyo ndio inaitwa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni ile hali ambayo mtu anaacha kuzini si kwa sababu anaogopa atakamatwa. Ni kwa sababu ya Bwana. Yusufu akasema sipo radhi kabisa kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Hayupo tayari kumtenda Mungu dhambi ya namna ile. Kwa kilichomsukuma akimbie eneo lile ni ile hali ya kutokuwa tayari kumkosea Mungu. Ukiona ndani yako ijapo unatenda dhambi, lakini ndani unaugua, ndani unaugua, ndani una majuto, wewe unaye hofu ya Mungu. Ukiona ndani unaeleweshwa kwamba acha kuongea uongo, alafu kaanza kupambana, alafu katokea bahati mbaya ukaongea, unaumia, ujue una hofu ya Mungu. Msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu unaomfurahisha mtu kuyatenda yote mema na unaomchukiza mtu kuyatenda mabaya. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio upako kwamba mtu anaombea sana. Anaweza mtu akawa anaombea sana na asiwe na hofu ya Mungu. Anaweza mtu akawa anahudhuria ibada lakini asiwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu lazima iambatane na jambo unalifanya kwa ajili ya Bwana. Tofauti ya hofu ya Mungu na hofu nyingine ambazo ndio zinazotukosanisha na Mungu. Hofu nyingine, mtu anakuja kanisani kwa ajili ya hofu ya kufa, hofu ya magonjwa, hofu ya kuaibika. Kwa ninaenda kanisani nao nikamlilie Bwana awezaye kutenda yote kwa sababu anisaidie nisiaibike. Ile sio hofu ya Mungu. Sijasema kufanya hivyo ni vibaya, lakini najaribu kutoa tafsiri sahihi ya hofu ya Mungu.
Maana yake nini? Unaweza ukawepo kanisani usiwe na hofu ya Mungu, ila ukawa na hofu ya vitu vinavyokuzunguka. Naogopa endapo nitafukuzwa kazi nitaona aibu, wacha nimlilie Bwana. Kwa upo kwa ajili ya kuogopa jambo fulani. Hiyo sio hofu ya Mungu. Hiyo ni hofu kama hofu nyingine za kawaida za binadamu, ambayo hiyo hofu ndio ile Mungu anayoichukia, ile anayosema usiogope. Ile ni ile hofu ya kuogopa vitu, ndio ile anasema usiogope. Ile anayosema hivi, moja ya vipimo vya kwamba hauna imani ni kuogopa. Sio kuogopa kwa maana ya fear of the Lord. Ile ni fear tu yenyewe, ni hofu tu inayotokana na mambo yanayokuzunguka, ambayo hayo ndio Mungu anasemaje? Usiogope. Usiogope, hautatahayarika. Maana yake usiogope, hautaaibika. Hiyo ni kutokuogopa, usije ukaangamia. Usiogope, hautaangamia. Ujapopita katika maji mengi hutagharikishwa. Ujapopita katika moto, mwali wa moto hautakuteketea. Usiogope. Hiyo ni kuogopa vitu vya hapa. Lakini fear of the Lord, hofu ya Mungu, ni ile ya shauku ya ndani ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Oha, ndio maana tunasema utakuwa hatari, utakuwa mazingira hatarishi endapo kama utaenda mahali ambapo watu hawana hofu ya Mungu. Ukienda mahali ambapo watu hawana hofu ya Mungu, watu hawaoni shida kufanya jambo lolote. Lakini ukienda mahali penye hofu ya Mungu, watu hawakufanyii lolote, si kwa sababu wanakuogopa ama wanaogopa sheria ama wanaogopa, no, ni kwa sababu ya Bwana. Kwa hiyo ukienda utatendewa wema kwa sababu ya Bwana. Mahali penye hofu ya Mungu ukitendewa wema hawataki malipo yako. Wamefanya kwa ajili ya Bwana, for the Lord. Na ndio maana Biblia inasema kwa maana kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Maarifa ya Mungu yanatokana na fear of the Lord, hali ya kumwogopa Bwana. Ndio unaanza kuyatafuta maarifa yalipo, kwa sababu yale maarifa ndio unaona ndio pona yako. Fear of the Lord. Na ndio maana tunasema olewa na mtu mwenye hofu ya Mungu ambaye hata kupiga kwa sababu anakuogopa. Ni kwa sababu ya Bwana. Hata kutendea ubaya kwa sababu anaogopa. Biblia inasema usimtendee hiana mke wa ujana wako. Atasema no, huyu ndio yule mke wa ujana wangu, nikimtendea hiana namkosea Mungu. Sio namkosea mke, namkosea Mungu. Anasema wacha nimwache kwa ajili ya Bwana. Fear of the Lord. Na ndio maana usiambatane na mtu asiye na hofu ya Mungu. Akiwa na njaa atakuibia. Mwenye hofu ya Mungu hata akiwa na njaa haibi, sio kwamba hahitaji kula, kwa ajili ya Bwana. Wa kuambatana ni nani? Ni mtu mwenye hofu ya Mungu ambao kila atakachokifanya kwako anafanya kwa ajili ya Bwana. Akikupa kitu anakupa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kile kilichoumbika ndani, kwa ajili ya kumpenda Mungu. Akikuangalia wewe anaiona sura ya Kristo mbele yake, hakuoni wewe. Kwa anaona akikurushia ngumi ni kama anamrushia Jehova, ni kama anamrushia Kristo. Anasema hapana, lazima nimpende kama anavyojipenda mimi, kama anavyoipenda nafsi yangu. Ni nani amesema? Ni Bwana. Hofu ya Mungu.
Kwa nini leo kuna majambazi? Kilichokosekana ni hofu ya Mungu. Nikikutuma wewe sasa hivi uende ukaibe kitu pale, ukienda kuiba hatua mbili utakirudisha. Yaani utaenda baadaye utashangaa umegeuka umesema jamani, hiki mimi ndio niliyeiba, naomba nikirudishe. Fear of the Lord. Roho yako inaanza kukuhukumu. Gang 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 gang. Ukiona unafanya maovu halafu hamna kengele inayopiga, hofu ya Mungu imeondoka. Fear of the Lord. Na ndio maana ni muhimu sana mwamini kuelewa mahali popote unapoenda kwenye jamii yoyote, angalia unaiendea jamii ya aina gani. Lazima ujue namna ya kuishi na jamii ulionayo. Tahadhari lazima iwepo. Tahadhari lazima iwepo kwamba ninaishi na jamii ambayo hawana hofu ya Mungu. Kwa tahadhari lazima iwepo kwamba ninaishi nao kutokana na hali yao ya kutokumjua Mungu. Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu yuko radhi afe ila asichukue cha mtu. Yupo radhi aibike ila asiseme uongo. Ni hofu ya Mungu. Ni bora nionekane ni mimi ndiye niliyokosea kuliko nikasema sijakosea nionekane mzuri alafu nikiondoka roho inaniuma. Ile sio roho kuuma, ile ni kengele ya Roho Mtakatifu inagonga kwamba umeniangusha. Kwa hiyo nyakati nyingine unakuta kuna watu wanataka kwenda kuongea ukweli. Sasa mimi naomba niongee ukweli. Natafuta amani ya moyo. Naomba niongee ukweli. Ukiona unaongea ukweli ili kutafuta amani ya moyo, hiyo ndio inaitwa fear of the Lord. Kwamba amani ya moyo wako ni kuyaongea yaliyo ya ukweli. Fear of the Lord. Nasema lazima ujihadhari. Tahadhari ya kujua hapa ninaongea na nani. Tuangalie, kuna mtu mmoja alipata tahadhari kidogo. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Nitaomba unisomee kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao. Nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata umeleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Sentence umeiona hiyo? Ibrahimu anaeleza kwamba niliona hapana hofu ya Mungu katikati yenu, ya kwamba mngeniua kwa ajili ya nani? Ya mke wangu. Yaani Ibrahimu anaenda katika nchi ya karibu, mahali pa mfalme, anakutana na mfalme Abimeleki. Halafu alipoingia kwenye ile mji, alikuwa anajua Sara ni mke wake mzuri. Halafu akajua ya kwamba huyu ndo atakayefanya hawa watu waniue. Akasema ukifika kule useme mimi ni ndugu yako. Hakudanganya. Ukiendelea kusoma hapo chini anasema kwa maana Ibrahimu na Sara ni baba mmoja, kasoro mama ndio tofauti. Kwa hiyo hakudanganya. Lakini alipofika tu, ni ukweli, alipomwangalia mfalme akaambia moja kwa moja, nileteni yule. Nileteni huyo. Kabla hajamgusa Mungu akanyosha kidole akasema, we unatafuta uharibifu. Unajua kwamba unataka kumgusa mke wa mtu, tena sio wa kawaida, ni mke wa nabii. Akasema wewe ni mfu. Yaani kwa kutamani tu kumshika huyo, wewe ni mfu. Wewe ni mfu. Huu ujumbe wafikie watu wote wanaoshika wake za watu ni wafu. Maandiko yanaeleza. Mungu akamwambia Abimeleki, wewe ni mfu kwa sababu umetaka kumshika mke wa mtu. Akasema nenda katengeneze, la sivyo utakufa. Huyu ni nabii, nenda ukaongee naye, atakuombea utakaa sawa. Akaondoka mapema sana akaenda kwa Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, umenifanyia nini? Unataka kuniua? Mbona hukusema ya kwamba huyu ni mke wako? Ulishia tu kusema ndugu yako. Ona sasa tunataka tumguse, na wakati huo tukimgusa tunaingiza mauti kwetu. Umetufanyia nini Ibrahimu? Akasema nalifanya hivyo kwa sababu nilijua mahali hapa hapana hofu ya Mungu. Mnaweza mkaniua mimi kwa ajili ya kumtaka mke wangu. Maana yake nini? Watu wasiokuwa na hofu ya Mungu wanaweza akakuua wewe kwa ajili ya kutaka kiatu chako. Hawaoni hofu. Wanaweza kukuua. Ndio maana majambazi wanavyofanya, wanakuua, wanachukua gari. Hawana hofu. Maswali yanabaki kwa sisi wenye hofu ya Mungu. Sasa si bora wangemwacha wachukue gari? Na ndivyo hivyo ambapo wewe usingeweza kwenda kuiba gari. Maana ungeacha gari na yeye usingeweza kugusa, kwa sababu ya hofu ya nini? Ya Mungu. Na ndio maana omba sana kukutana na watu wenye hofu ya Mungu. Maombi yako asubuhi, katika biashara yangu nikutane na watu wenye hofu ya Mungu. Katika kazi yangu nikutane na watu wenye hofu ya Mungu. Mimi nikutane, kama haujaoa ama kuolewa, nikutane na mwenza ambaye ana hofu ya Mungu. Watu wanaweza wakawa naomba walikuwa hawaelewi maana halisi na nguvu ya kuomba mtu mwenye hofu ya Mungu, kwa maana hawezi kukufanyia hiana, si kwa ajili yako, kwa ajili ya Bwana. Hawezi kukufanyia ubaya, si kwa ajili yako, kwa ajili ya uwepo wa Mungu ulio ndani yake. Na ndio maana mtu akianza kupoteza uwepo wa Roho Mtakatifu, hata hofu ya Mungu inaondoka. Ni kanuni. Mimi nakufundisha kanuni. Ni kanuni. Uwepo wa Mungu ukiondoka, hata ile hofu ya Mungu haipo. Mtu anaweza kafanya chochote. Na ndio maana ogopa sana kuambatana na mtu asiye na hofu ya Mungu. Sifa moja ya watu wenye hofu ya Mungu ni moja: kila wanachokifanya wanafanya kwa ajili ya Bwana. Ondoka na hiyo sifa kubwa ya mtu mwenye hofu ya Mungu, fear of the Lord. Kila anachokifanya Anakifanya kwa ajili ya Bwana. Akikupa kitu anakupa kwa ajili ya Bwana. Mtu mwenye hofu ya Mungu akikusaidia, hakusaidii ili umpe sifa, anakusaidia kwa ajili ya Bwana. Ogopa kupokea msaada kwa mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Hawezi kukupa msaada mpaka kamera zitegeshwe. Unaambiwa pokea msaada, angalia pale. Huyo anafanya kwa ajili ya publicity, anafanya kwa ajili ya matangazo, sio kwa ajili ya Bwana. Ni hatari sana, usidhani siku nyingine ukienda atakusaidia. Huyo hana hofu ya Mungu. Mwenye hofu ya Mungu akikupa, anakupa kwa ajili ya Bwana. Mkono wake huu wa kulia ukitoa, wa kushoto haujui. Maana yake nini? Ukipokea msaada kutoka kwa mtu mwenye hofu ya Mungu uwe na amani. Ila ukipokea msaada kwa mtu ambaye hana hofu ya Mungu, kataa. Kataa. Ni bora uvumilie kuliko kupokea msaada kwa mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Kwa maana kwa hakika yake msaada huo nyuma yake umebeba ajenda. Haleluya. Na ndio maana hata wanawake mwe mnaelewa. Mtu mwenye hofu ya Mungu akikupa chochote, kipokee, mshukuru Mungu. Asiye na hofu ya Mungu ukiona amekupa kitu, wewe unajua siku atakuja kukidai. Kwa kama haupo tayari kumtenda Mungu dhambi, usipokee kitu chochote kwa mtu asiye na hofu ya Mungu. Kwa sababu hamna mtu ambaye hana hofu ya Mungu halafu akakupa kitu kwa upendo tu. Hapana. Ambaye ana hofu ya Mungu akikupa kitu ni kwa ajili ya Bwana. Akikupa msaada ni kwa ajili ya Bwana. Anakupa kumfurahisha Mungu kwamba lazima aachilie upendo. Aachilie upendo. Mwenye hofu ya Mungu anakupa ili ufurahie. Ukifurahia basi yeye imetosha. Yeye imetosha. Huyo ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Yeye imetosha. Haleluya. Na ndio maana nyie ambao ndio mnaingia kwenye mahusiano, angalia. Jaribu kumkorofisha kidogo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Alafu kipindi amevurugika, mwambie naomba unisaidie kitu fulani. Uone atakusaidia. Ukiona amekuzimia hadi simu na kukwambia kwa watu wamekorofishana, achana naye. Hakufai. Mwenye hofu ya Mungu hata mkikorofishana, mko kwenye mahusiano mmekorofishana, alafu baada ya muda ukasema hivi, nimekamatwa hapa, sio niko hivi na hivi na hivi, nime nani, anakupigia, umekamatwa na nani? Hata kama anakuongesha, mradi tu ajue taarifa. Uko akigundua uko salama, unakuta amekukatia simu. Lakini huyu ana hofu ya Mungu, amejua. Au muda mwingine unakushangaa tu amekutumia ntanda, unashangaa amekutumia hela. Haongei na wewe, lakini unakuta kuna hali fulani ya kusema wacha nimuokoe katika mateso, wacha nimuokoe katika hatari. Ana hofu ya Mungu huyo. Anafanya sio kwa ajili yako, kwa sababu kama ingekuwa ni kwa ajili yako umeshamuudhi, lakini anafanya kwa ajili ya upendo wa Mungu ulio ndani yake, fear of the Lord. Na ndio maana ukitaka kujua mtu ana Mungu ndani yake, angalia hofu ya Mungu iliyo ndani yake. Sikia nikwambie, Mungu anawapenda watu wanaomcha yeye. Maana ya kumcha yeye nimesema ni nini? Maana ya kumcha Mungu ni nini? Kuwa na hofu ndio maana ya kumcha Mungu, ambapo kwa Kiingereza ni nini? Fear of the Lord. Hallelujah. Na katika maisha yako yote ukimcha Mungu unayo neema. Hallelujah. Nitamcha Mungu vipi? Kila ninachokifanya nikifanye kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya mtu. Hallelujah. Umekuja kanisani uje kwa ajili ya Bwana. Jifunze kujitengeneza hivi.
Ukija kanisani kuja kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ujisikie ndani hukumu ukichelewa. Ujisikie ndani hukumu usipofika kwenye ibada. Ukiona hujafika kwenye ibada na una amani, huna hofu ya Mungu. You have no fear of Lord. Ukiona huji kwenye ibada na una amani, huna hofu ya Mungu. Ukiona ibada inaendelea, wewe uko kwenye mambo yako, hauna hofu ya Mungu. Kwa usije ukasema una hofu ya Mungu ile hali vitu vya kimungu vinakupita na una amani. Ukiona usiku umeshindwa kuamka kuomba, unaumia, ujue una fear of the Lord, una hofu ya Mungu. Ukiona usiku umepitiliza na una amani, ujue hauna hofu ya Mungu. Na ndio maana hata sisi tunajua kati ya kazi ngumu mchungaji alionayo, sema kati ya kazi ngumu mchungaji alionayo ni kuwaongoza watu wasiokuwa na hofu ya Mungu. Maana yake ni nini? Njoo. Usipokuja utaangamia. Mtu anakuja kwa kuogopa kuangamia, ataheshimu kwa sababu kinywa cha aliyeongea anajua kuna baadhi ya watu waliangamia kupitia kinywa chake. Kwa mtu wa chini yake akiongea hawezi sikilizwa. Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu haambiwi njoo, bali hofu ya Mungu inampeleka. Kwa nini tunahangaika kuwahimiza watu kwenda kwenye fellowship, kwenye ibada zetu za sela? Kwa sababu tunaongoza watu wasio na hofu ya Mungu. Wanaenda kwa sheria, sio kwa kumpenda Mungu. Kwa hiyo ukiona kwenye seli unaenda kwa sheria, sio kwa kumpenda Mungu, hauna hofu ya Mungu. Na hatihati sana ikitokea leo ni unyakuo, unaweza kubaki. Watu wanadhania kubaki mpaka uwe ndio unabaki. Ile tu huna hofu ya Mungu. Mungu anakukataa, misho wangu. Wale wenye hofu ya Mungu ndio wana wa Mungu. Wale wenye hofu ya Mungu hao ndio wanaojulikana ya kwamba ni Wakristo. Christianity is not a name, it's not a mere name. Christianity is fear of the Lord. Hofu ya Mungu ndio Christianity. Are you a Christian? Yes. Do you have a fear of the Lord? Yes, you are Christian. I'm a Christian. I'm a Christian. I'm a Christian. Do you fear the Lord? No, you are not a Christian. Maana yake nini? Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Haufanyi mambo kwa ajili ya kumwogopa Mungu, wewe sio Mkristo. Christ followers ambao ndio Wakristo, Christ followers lazima wabebe tabia ya kumwogopa Mungu kama Yesu alivyokuwa akimtii Kristo. Yesu anapomtii Mungu na yeye ni Kristo, bado anamtii Mungu. Yeye ni Masihi na bado anamtii nani? Mungu. Mfano wa mtu ambaye amemcha Mungu, amemcha Baba, ni Yesu Kristo mwenyewe. He is a right example, a perfect example wa mtu ambaye anamwogopa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe. Vile heshima, fear of the Lord inahusisha heshima iliyopitiliza, ndio kumcha Mungu. Fear of the Lord, heshima iliyopitiliza juu ya Mungu. Moja ya sifa kubwa ambayo Yesu alionyesha ya hofu ya Mungu ni heshima iliyopitiliza kwa Baba. Ukiona unashindwa kuheshimu, tayari ujue huna hofu ya Mungu. Umheshimu Mungu kwa vile alivyo mkuu, Kwa vile alivyo mtakatifu, kwa vile alivyokuwa mwaminifu, kwa vile alivyokuwa mwenye uweza, unamheshimu kwa sababu hiyo. Hiyo ndio inaitwa hofu ya Mungu. Ila ukimheshimu Mungu kwa sababu unajua anaweza akakugeuka akakuua, hiyo sio hofu ya Mungu. Huo ni woga ambao Mungu alisema usiogope. Unamwangalia Mungu kama nani? Almighty God, a merciful God, Jehovah. Ukimwangalia Mungu kwa picha hiyo, ukaogopa kwa ajili yeye ni Jehova, ukaogopa kwa ajili yeye ni mwenye nguvu, ukaogopa kwa ajili yeye ni mtakatifu, wewe una hofu ya Mungu. Fear of the Lord. Unakuja kwa ajili ya timetable? Unakuja kwa ajili ya timetable? Unakuja kwa ajili ya wadhifa? Leo ni zamu yangu kuimbisha. Leo ni zamu yangu shemasi. Leo ni zamu yangu mimi nikiongoza, siponiona hawatanielewa. Wanani? Wanani wasipokuona? Ila kama utakuja utasema Mungu asiponiona hatanielewa, hiyo ni hofu ya Mungu. Ila ukisema nikisipoenda kuna watu asiponiona, hiyo sio hofu ya Mungu. Wala Mungu hafurahishwi, wala haina thawabu. Yenye thawabu ni ile kila unachokifanya kwa kuogopa yeye ni Mungu mtakatifu. Alisema iweni watakatifu kwa maana yeye ni Mungu mtakatifu. Nisitende dhambi kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Fear of the Lord. Naenda kanisani kwa sababu nikamwabudu yeye aliye mwamba wa uzima wangu. Pasipo yeye mimi siwezi kuwa hivi nilivyo. Fear of the Lord. Nataka ujitathmini wewe kama hofu ya Mungu ipo ama haipo. Kwa sababu tukikutana kanisani haimaanishi wote tuna hofu ya Mungu. Lazima ujue dalili za mtu mwenye hofu ya Mungu, tabia ya mtu mwenye hofu ya Mungu, ishara za mtu mwenye hofu ya Mungu, ndio useme huyu amekuja kanisani kwa ajili ya hofu ya Mungu. Na ndio maana kuna wengi wanakujaga hapa, unajua kabisa huyu amekuja kwa ajili ya kupona, sio kwa ajili ya hofu ya Mungu. Kwa akipona huwezi kumuona. Kuna tofauti kubwa unapoweka mkono kwa mtu mwenye hofu ya Mungu. Flow ya anointing unayoisikia ni tofauti na ukiweka mkono kwa mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Mtu ambaye mwenye chembe ya kumpenda Mungu, ukiweka mkono unaona flow of anointing. Mtu ambaye hana kumpenda Mungu ukiweka unaona hamna kinachotoka. Fear of the Lord. Kati ya kazi ngumu mchungaji yuko nayo ni kumuongoza mtu ama watu wasiokuwa na hofu ya Mungu, wasiomwogopa Mungu, wasio na hofu ya Mungu, wasiomwogopa Mungu. Hallelujah. Fear of the Lord. Je, unamwogopa Mungu? Umekuja hapa kanisani, ajenda yako ya kwanza ni ipi? Kama ajenda yako ya kwanza ni mapito, bado huna hofu ya Mungu. Hello. Umekuja kanisani, ajenda yako ya kwanza ni nini? Kama ajenda yako ya kwanza ni mapito, huna hofu ya Mungu. Na moja ya changamoto kubwa ni kuwaongoza watu ambao hawana hofu ya Mungu. Kila unaposema Mungu uponyaji, anakuambia huyo mwache kwanza, mpaka kwanza upendo uumbike ndani. Kuna watu wengine matatizo hayawaondoki kwa sababu wakati wao wanatafuta muujiza, Mungu anatafuta hofu yake kwa yule mtu. Fear of the Lord. Mungu anataka umche yeye, umpende pasipo sababu za kwako, umpende kwa sababu zake. Sababu zake ni nini? Mtakatifu. Sababu zake nini? Aliniumba. Sababu zake nini? Yeye ni Mungu wangu, ana nguvu zote. Hizo ndio sababu.
Bahati mbaya wewe umekuja kwa sababu moja tu, nipone. Sababu moja ya kumwona yeye ni mponyaji bado haitoshi. Ndio maana maandiko yanasema kuna watu watakaopiga kelele akasema, Mungu sisi tulifanya. Akasema sio wote watakaoniita Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa Mungu. Kuna vigezo vya chini vya kurithi ufalme wa Mungu. Kigezo cha kwanza cha chini cha kurithi ufalme wa Mungu ni kumcha Bwana. Kuna mtu mmoja anaelewa? Okay, nataka nikwambie kitu. Unajua ya kwamba unaweza ukafika mbinguni alafu kawa katika hatari sana kufika mbinguni. Yaani unaweza ukafika mbinguni alafu ukajiona ni kati ya watu wa hovyo mbinguni. Sawa sawa. Unaweza ukafika mbinguni yani ukawa kwenye kundi kama la machokola. Lakini uko mbinguni kazi yako tu kutuletea chai, kufanya nini? Angalia, iko hivi. Unajua maana ya hukumu ya watakatifu? Ile hukumu itafanyikia wapi? Unadhani itafanyikia wapi? Hukumu ya watakatifu na sheria ya mwana kondoo. Hapa sijafundisha siku za mwisho eh? Okay, it's loading very soon. Ile hukumu ya watakatifu ni baada tu ya unyakuo, itafanyika pale mbinguni. Alafu nilizitajaga zile hukumu zote kwa wale mliohudhuria hii seminar. Nilizitaja hukumu ya hiki, hukumu ya hii. Moja ya hukumu ambayo nilitaja ni hukumu ya matendo, motive behind, kusudio la ulichokuwa unakifanya. Haijalishi mimi nahubiri hapa, unaweza ukanikuta siku hiyo nina taji ama sina taji. Ukauliza, sasa mbona mchungaji wetu anakataji kama kauzi? Hatuoni taji. Mbona wengine wanaburuza mataji? Au mkashangaa mimi niliye na watu wachache nina taji kubwa, halafu mwenye watu wengi hana taji. Msiwe na maswali mengi. Ukijua maandiko utaelewa ya kwamba motive behind, dhumunio la nyuma. Nilivyokuwa nikifanya huduma, kwani kusudio langu lilikuwa ni nini? Kuna wengine wanafanya huduma ili wapate heshima. Niheshimike. Mimi na watu 3,000. Aha, watu 3,000 watafika mbinguni. Ukifika mbinguni unaambiwa asante sana kwa kuwaleta watu 3,000. Lakini you deserve hakakataji kauzi tu haka kwamba na wewe ulikuwepo. Kwa sababu gani? Wakati unawaleta hawa watu 3,000 hukuwa na dhamiri ya kuwafanya hawa wawe wanafunzi wa Yesu. Wamekuwa tu wanafunzi wa Yesu by coincidence. Lakini wewe kusudio lako ulikuwa unataka pride, heshima. Sasa kama ulikuwa unataka heshima, thawabu ulishaipata kwa watu. Lazima uelewe hiyo ni hukumu ya watakatifu ambayo ndani imebeba kusudio la nyuma la kila unachokifanya. Na ndio maana ninachokuambia, kama kanisa hili HVC nitalitengeneza kwa msaada wa Roho Mtakatifu, watu wakamcha Mungu kwamba kila wanachokifanya kwa ajili ya Bwana, utashangaa HVC wote tunaburuza mataji namna hii, tunashindwa hata kuyanani. Kwa sababu kila wanachokifanya HVC ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya sababu nyingine. It's for the Lord. Ukija kufagia, unafagia kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ukicheza, unacheza kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ukiimba, unaimba kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ukitoa, unatoa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Lazima uvishwe taji kubwa sana kwenye sherehe ya mwana-kondoo inayofanyika hapo juu. Lakini kama ulikuwa unaimba ili uonekane, unacheza ili uonekane, unafagia ili uonekane, unatoa ili uonekane, ama ili upate thawabu, hiyo thawabu yako utakuwa umeshaipata. Mbinguni utafika, lakini unajikuta huna taji. Sasa nitafanya haraka sana ili mnielewe vizuri. Wale watu wa Mbutu ambao mlikuwa Mbutu wengine hapa, wewe ulihudhuria ile semina eh? Ulihudhuria ile semina?
Wale wachache waliohudhuria, mama ulihudhuria ile semina? Ulikuwa bado hujafika. Wale wachache ambao wamehudhuria watakuwa wananielewa zaidi. Na mimi nitakuja nitafundisha haraka ili tuelewane zaidi. Tufundishe siku za mwisho na kitabu cha Ufunuo pamoja na Daniel. Baada ya hapo tutakuwa tunaelewana, nikiongea hivi utanielewa kwamba sherehe ya mwana kondoo itakuwaje siku hiyo. Pale kila mmoja atapita, yani utakuwa unahukumiwa mmoja baada ya mwingine. Tutasema, hey, tutaisha, kwani tuna kazi gani huko mbinguni? Ni hukumu tu. Unakaa pale. Ukikaa pale hakuna atakaye kuhukumu. Picha inakuja tu pa, unayaona maisha yako kama vile TV. Yaani unayaona wewe mwenyewe unasema jamani, taji langu lile. Yaani wewe mwenyewe kale kauze kwako kwa kwangu. Yaani wewe mwenyewe kutokana na ulichokiona unachagua kinachokuhusu. Babu njoo hapa, unaonyeshwa hapo, unasema kwa kweli hata mimi naona na deserve lile kule. Na mbingu zinasema yes, unavalishwa kwa makofi mengi. Ulichokuwa unakifanya, the motive behind, what the reason behind. Ulikuwa unafanya kwa ajili ya nini? Kama ulikuwa unafanya kwa ajili ya kumcha Mungu, hofu ya Mungu, upendo wa Mungu, taji lako litakuwa kubwa. Badilisha gia kuanzia leo. Ukija kanisani iwe ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Ukija kanisani kwa ajili ya nini? Ya Bwana. Ukija kwa ajili ya Bwana, ukiweka kila kitu kwa ajili ya Bwana, kuna kitu utakipata, kuna kitu utakipata. Kuna kitu utakipata. Hebu nisomee kwamba wa Filipi 4:6 hapo tuone.
Usijisumbue kwa neno lolote,
Usijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Bali katika kila neno kwa kusali, kuna kuomba pamoja na kushukuru.
Na kuomba pamoja na kushukuru, Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen. Anasema unapokuwa hapa duniani usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Ukishashika hivyo ndio number 1. Kuomba, kusali na kushukuru. Haya mambo mengine usijisumbue nayo. Halafu anasema hivi, haja zenu na zijulikane. Halafu anasema hivi, ukishajisumbua kwa hivyo vitu na haja yako ikajulikana, anasema na hiyo amani. Aha, na nini?
Amani. Ipitayo akili zote.
Ipitayo akili Pamoja na akili yako unayohangaika kodi, unayohangaika sijui mtaji, unahangaika sijui.
zote.
Amani ipitayo akili yako yote itaenda kuhifadhi nini?
Mioyo yenu.
Itaenda kuhifadhi
mioyo yenu na nia zenu.
Na nia zenu katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Kwa ukipishana ukaanza kuhangaika sana kuliko kumcha Mungu, umepotea. Lakini ukihangaika wakati wote kumcha Mungu, anasema na hiyo amani ipitayo akili zetu sote itaenda kuhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. Maana yake nini? Be conscious, uwe na shauku ndani yako kwa ajili ya Bwana. Sawa sawa, eh? Kila kitu fanya kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Fanya mazoezi kuanzia leo kwamba usisukumwe na haja za moyo wako, sukumwa kwa ajili ya Bwana, mche Bwana. Haleluya. Na kuhakikishia utaruka utaruka mbawa zako, utaruka kama tai. Bwana atakuinua juu. Amua kwanza kumcha Bwana leo. Kila kitu do it for the Lord. Ukimpa mtu nguo mpe kwa ajili ya Bwana. Ukimpa mtu kiatu mpe kwa ajili ya Bwana. Ukimpa mtu hela mpe kwa ajili ya Bwana. Ukimpa mtaji mpe kwa ajili ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Ukimpa lift mpe mtu kwa ajili ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kila kitu kielekeze ufanye kwa ajili ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Sio pride, sio boasting. Hallelujah.
Amen.
Ukifanya kwa pride, ukifanya kwa boasting, tayari umetoka kwenye ile hali ya kumpenda Mungu. Pride, I'm doing this because unajua mimi, Unajua mimi hapa, mimi nimewafanyia hapa mimi. Never boast yourself. Kwamba unajua bila mimi, bila mimi, bila mimi umetoka. Sema mimi hapa nimependelewa kuwa mwimbaji. Mimi nimependelewa kuwa mchungaji. Wewe umependelewa kuwa nani? Wewe umependelewa kuwa nani?
Mhasibu wa kanisa.
Umependelewa. Sawa sawa. Wewe umependelewa kuwa nani?
Mwinjilisti baba. Mwinjilisti baba.
Umependelewa. Na umependelewa kuwa nani?
Mwalimu.
Umependelewa. Sawa sawa. Kuwa CCP umependelewa. Usiseme bila mimi hamna CCP pale. Hivi mkiangalia hapa ni nani anaweza kuwa CCP isipokuwa mimi? Mimi nikifa na CCP nafasi inaondolewa na kiti kinaondolewa. Hiyo inaitwa boasting and pride. Hivi mnajua mimi ni Pastor Myamba. Bila mimi hamna mtu anapona. Ni nini hiyo? Pride and nini? And boasting, utaangushwa. Ila mimi nimependelewa kukuhudumia wewe leo. Mimi nimependelewa Bwana kunipa neema kukuhudumia.
Amen.
Na wewe umependelewa kwenye nafasi uliyopewa.
Amen.
Haimaanishi usingekuwepo wewe hamna kingefanyika. Hiyo ni boasting. Hiyo ni pride. Sema Mungu amenipendelea. Kwa katika kila moja kwenye nafasi yake sema Mungu amefanya nini?
Amenipendelea.
Amenipendelea. Mungu amenipendelea. Ukiona umefanya jambo lolote sema Mungu amefanya nini?
Amenipendelea.
Amenipendelea mimi. Kuna watu hapa wanaona hata nikiongea nao vile wanavyokiri. Yaani anaona kabisa yani Mungu amenipendelea. Ndivyo inavyotakiwa. Mungu amenipendelea. Mungu amenipendelea mimi. Juzi nilikuwa naongea na mzee wa kanisa hapa Felix. Vile anavyoongea na sababu Mungu amenipendelea, na naona kama ni yeye Mungu amempendelea yani. Ndio inavyotakiwa. Kwa nini amekupendelea? Kwa sababu asingekutumia wewe, angemtumia nani?
Mwingine.
Na ndio maana akasema hivi, asipokutumia wewe angemtumia nani? Sawa sawa. Asipokutumia wewe anakutumia nani? Mwingine. Kwa unapofanya uone umependelewa na unafanya for the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uone umependelewa na unafanya
For the Lord.
just for him. Him alone. Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha Chronicles, ukisoma kitabu cha Nyakati, unakuta Daudi anaambiwa kwamba wewe umemwaga sana damu, hutajenga hekalu, hutajenga nyumba ya Mungu, ila atakayejenga ni mtoto wako Suleiman, ndiye atakayejenga hekalu. Yaani ile kuonyesha kwamba alikuwa na shauku ya kulijenga kanisa na ile hekalu, akaenda kubeba vifaa vyote, ile miti ya mielezi ile ya Lebanoni akaenda akaileta, kila kitu akakileta pale. Yaani anaweka material yote pale. Yaani kusema ni Mungu basi tu hujaniambia nijenge, lakini material hayo hapo. Alipomaliza akasema Mungu, wakachinja kwanza, wakachinja sadaka. Chinja sadaka, wakafurahi, wakashangilia, wakasema Mungu tunakushukuru kwa maana umetupa sisi nafasi ya kukutolea. Yaani hii nafasi ni kwa neema tumepata nafasi ya kukutolea. Akasema tunakushukuru kwa sababu vile ulivyotupa tumepata neema kufanya nini? Ya kutolea wewe. Mungu tunakushukuru. Wakachinja sadaka, wakamshukuru, sadaka ya shukrani. Yaani wewe hapo ulipe renti, Alafu mwisho wa mwaka utoe sadaka ya shukrani kwamba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umenipa nafasi ya kuchangia rent. Yaani mimi ni nani mpaka unipe hiyo nafasi? Umeona hivyo kulia kushoto? Na wakati bahasha yako iko pale, unaipitaga tu. Kama huijui. Iko pale. Jina lako liko pale, na mwisho wa mwaka nitasoma mmoja baada ya mwingine hapo. Bahasha za renti zile pale. Mwisho wa mwaka tutakaposema tunafanya tathmini, tutasoma hapa. Tutasoma hapa. Kila mtu tutasoma bahasha yake pale ya renti. Huyu amechafua bahasha. Tutasoma. Haya, kuna mwingine atasema, kuna kusoma. Naomba bahasha. Kwa akitoa anaogopa kufanya nini? Je, ni kumcha Mungu? Sio kumcha Mungu. Sio kumcha Mungu. Ndio maana kulikuwa kuna kanuni fulani huwa wanaifanya makanisa mengine. Kwa mfano, mtu ambaye hatoi fungu la kumi huwa anamuita ofisini. Mmeshakutana na makanisa namna hiyo? Unaitwa ofisini, si ndivyo? Alafu naulizwa, wewe kwa nini hutoi fungu la kumi? Kwa nini? Jieleze. Weka hapo. Kwa nini unashurutishwa kidogo pale, ile shurutishwa ya kiroho ile. Unashangaa unatoa namna hii. Wasije wakaniita wazee wa kanisa. Pale unamcha Mungu. Na ndio maana mimi sifanyi hivyo. Sawa sawa. Na ndio maana sifanyi hivyo. Kwa sababu gani? Nataka tupate kizazi cha watu ambao tukifika mbinguni wawe na mataji ya kumcha Bwana. Na Bwana awatendee kwa sababu wanamcha yeye. Kuna thawabu ya kumcha Bwana. Haleluya. Ipo thawabu ya kumcha Bwana. Hakikisha unafanya kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnakumbuka hapa wale waliokuja kutoa zawadi wakampa Kasaka Veronica kwa ajili ya kusimamia sel, ni sel Morning Glory. Ila yeye alikuwa afanye ili apate zawadi. Na ndio maana akashangaa. Yeye alikuwa anafanya kwa ajili ya Bwana. Zawadi ikija, wacha ije, ipokee, ishukuru. Lakini baada ya hapo dumu kufanya kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ukipokea tena zawadi, shukuru, dumu tena kufanya kwa ajili ya nani? Ukishatoka tukasema sasa nimefanya, nimepokea zawadi, sasa nabadilika. Nafanya ili mwakani nipokee tena zawadi, umeshatoka. Mhasibu mkuu, hongera kwa ajili ya hii zawadi. Mhasibu mkuu bora makanisa yote duniani bora. Akipewa sasa nitashindana mpaka mwakani niwe mhasibu bora tena. Kashatoka kwenye nini? Unajua kuna watu hawaelewi wanaposoma ile kitabu cha Mathayo. Hawaelewi. Anaposema yeye asalipo usipayuke payuke. Mnaelewa? Anasema hivi, usipayuke payuke unaposali. Maana yake ni nini? Unaposali, Wafarisayo walikuwa wakiondoka, akitaka kama kusali hapa, anaenda kusali hapo kwa wanani wa bodaboda hapo. Ndio Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na vituko kuliko. Kama kulikuwa kuna Farisayo mmoja hapa HVC ningekuwa nishamfukuza. Walikuwa na mambo mengi sana Mafarisayo. Walikuwa kama akitaka kuomba anaenda kusalia wapi? Hapo. Yaani anasalia mpaka pia pia analipisha gari anaenda kusali pia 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 anapisha hivi ndio ana yaani imradi tu aseme jamani leo kuna Farisayo kaomba pale njia panda mmemwona? Tumemwona. Yaani ile ndio shida yake. Sasa akasema ninyi mnapofanya hivyo hampati thawabu. Msalipo anasema msipayuke. Maana yake sio kwamba wasisali kwa nguvu. Anamaanisha ya kwamba wasali kwa kumaanisha kumwangalia nani? Bwana. Ukishaanza kupayuka umwangalie mtu jirani. Kwani unavyosaliki kwa nguvu unasali nani asikii? Jirani yako. Tena muda mwingine unajisahau unataja dhambi zako kwa nguvu kwa sababu uko mbele ya nani? Na unaamini hamna mwingine anayekusikiliza kwa sababu na yeye anapayuka na yeye anataja za kwake, za kwako na za kwake na za kwako zikigongana. Huyu nimeiba, nimeongea uongo, nimezini. Mkiungangana kwa pamoja hamna anayesikika hapo.
Ila mnafanya hivyo kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Alafu kusema amina ndio unasema, unamwangalia jirani, Mungu wangu, kama alikuwa ananisikiliza nimekwisha. Lakini ulikuwa unafanya kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Lakini Mafarisayo wenyewe wakipayuka vile wanafanya ili wasikiwe. Hasa kwa kutafsiri maandiko vizuri. Wengine wanasema, mnaona nyinyi mnaoomba kwa nguvu, maandiko yanasema msipayuke. That's not the real meaning. It's not a meaning. Angalia Mafarisayo wanasema the original meaning ilikuwa ni nini? Kwa wale ambao mmejiunga na darasa la ministers, mtaanza kuelewa haya. Tutaanza kuchimbua the original meaning. It was hii ndio ujue ufanye tafsiri iliyo sahihi ya maandiko. Anasema mkono wako wa kulia ukitoa kushoto usijue. Maana yake nini? Kwani wale wanaoendaga naonaga siku hizi harusi wanaenda narusha hivi. Kwani hivi ukizikunja ukienda kumpa hazimfikii? Kwa nini mtu anaenda anafanya hivi? Ili afanye nini? Aonekane. Na wengine akifanya vile akisharudi nyumbani anaanza kujigonga kichwa. Hivi mimi akili yangu ikoje nikiwa mbele za watu? Kwa sababu alikuwa anafanya, hakuwa anafanya kutoka ndani ya moyo, hakuwa anafanya kwa kupenda. Kama unapenda kweli, unampenda huyo mtu, utasema sio hongera, unamshikisha namna hiyo na unaendelea, si ndivyo? Lakini mpaka umfanyie hivi, umfanyie hivi, umfanyie hivi. Na ukiona watu tayari wamepoteza concentration hesabu ama kuna kitu kimetokea, sema basi zilizobakia na zisave. Unapotoa sadaka, mkono wako wa kushoto usijue maana yake ni nini. Toa kwa ajili ya Bwana. Sio kwamba watu wasione, usije ukafika umezibana namna hiyo unasema watu wasije wakaziona. Hata ukazitoa umezishika namna hiyo ukaziweka, moyo wako ndio unajua unazipeleka wapi. Kama unapeleka kwenye macho ya watu umekosa thawabu, lakini kama unazipeleka kwa Bwana hata zikionekana hazina shida. Kwa kutokuelewa, ndio maana hawa hesabu sadaka wanaelewa kuna sadaka zimekunjwa kabisa namna hiyo, unakunjwa hivi mpaka inaanza kunyofoka namna hiyo kama pamba. Anaogopa akisema tusema tukionyesha hivi ni sawa. No, fear of the Lord. Everything you do, do it for the Lord. Ukitaka kutoa, toa kwa ajili ya Bwana. Hata ikionekana, toa kwa ajili ya Bwana. Hata tukiplay hapo ukisema mimi natoa milioni, lakini wewe moyo wako ni kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Hujafanya kwa ajili ya watu kuonekana. Ni kwa ajili ya Bwana. Kwa usije ukaogopa tukikupa mic, wewe utatoa shilingi ngapi? Unasema nitatoa. Wewe sema kama ni milioni, milioni, milioni mbili, milioni mbili. Lakini it has to be for the Lord. Kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Haya, mfungapo je? Anasema msijivae magunia. Mafarisayo walikuwa wakifunga. Atavaa gunia alafu ataenda kujianika hapo au kwenye soko pale. Hapa atakaa hivi siku nzima. Wanampisha, jamani amefunga, amefunga, pole, asante, asante. Mfungo umekaza. Anapita na mwingine, pole. Glory to God, glory to God. Sikia, ukifunga usifunge ili watu wajue umefunga. Sawa sawa eh? La, sasa hiyo imeleta shida kwa tafsiri. Watu wengine hata ukimuuliza umefunga, anakuambia sijafunga, eti kwa sababu umeshatenda dhambi wakati wa mfungo. Ni tafsiri. Hajasema ukifunga usiseme kwa watu kwamba umefunga, ila usijiboast, usiwe na pride kwamba nimefunga. Unajua hii ni siku ya 8 nimefunga mimi. Hiyo ndio shida. Lakini mtu akikuuliza sasa nimefunga siku ya ngapi? Ya 7. Wewe moyo wako, linda moyo wako, dhamiri ya moyo wako ndio inayokupa hukumu. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa mtu akikwambia umefunga, kama umefunga unasemaje? Nimefunga siwezi kula, asante. Haujafunga? Yes, sijafunga. Umefunga? Ndio, tukutarajia kwa nimefunga siku 3. Sio dhambi. Waliokuwa wanaongelewa ni Mafarisayo. Farisayo mmoja akifunga hapa ni Sinza nzima imejua.
Kama ingekuwa ni teknolojia ya leo, angeprint hadi maposters na kubandika pale. Farisayo mimi nimefunga. Mtu anabandika kwenye mabango, mnasikia mnapita kwenye mabango, huyu ni nani? Picha nani? Ni Kenjo amefunga, amebandika pa posters. Umeelewa? Yaani anakaa kabisa kwa huruma kabisa namna hii. Ndio enzi zile za Mafarisayo. Lakini siku hizi mtaani tunapishana na wangapi? Tunajua kama amefunga. It's for the Lord. Kila kitu unachokifanya, do it for the Lord. Kila unachokifanya, mwambie kila kitu unachokifanya rafiki, fanya kwa ajili ya Bwana. Ndio kumcha Mungu, ndio fear of the Lord. Amen. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mungu abariki sana. Naweza kusimama.